Achana na huo ujinga dada yangu, eti mama yake ananipenda, ndugu zake wananipenda. Do, kichwa maji kweli wewe. Umeachana na mwanaume kakwambia kuwa hakutaki, lakini kwa kuwa ulishazoeana na mama yake, una urafiki na dada yake, unaishia kuiganda hiyo familia, eti wanakupenda. Ehe, machulu mageni haya. Dada yangu, kama unapendwa na mama yake, simwambia kuwa yeye. Najua nakupa moyo kila siku. Najua nakwambia kuwa yule mwingine ataachwa na labda utaolewa wewe kwa kuwa umetoka mbali. Tena una kamsemo kao huwa anasema, mkwe tunayemtambua ni wewe tu, kana kwamba wao ndio nakufikisha kileleni. Na wewe ulivyo mjinga kiazi mandazi, unaendelea kujipendekeza katika hiyo familia mpaka basi. Hey. Kwanza nikwambie kitu kimoja tu, hawakupendi, ni wanafiki. Ndio maana pamoja na yote hayo, lakini bado mtoto wao anaongea naye na kujifanya kumshauri kuhusu wewe. Pili nikwambie tu, watakuchoka. Unamwangalia nani? Kwani mwanaume hatabadilika na wataona kama ni ujinga kugombana ndugu yao kisa wewe. Wataishia kusema tu, kama huyo mwanamke ndiye aliyempenda basi sisi tufanye nini? Lakini sisi tulikuwa tunakupenda wewe. Sijui kama unanielewa kwa makini dada yangu. Na tatu ni kwamba hata ndugu ana nguvu sana kwa huyo mwanaume wako, na yeye hana maamuzi ya aina yoyote yule. Labda tuseme atakubali kukua kwa shinikizo la ndugu, pengine labda anawategemea, na labda tuseme mama yake katishia kumwachia laana, basi jua utaolewa, lakini hata siku moja hutakuja kuwa na furaha. Kwanza wewe mwenyewe tayari utakuwa unajua kuwa hupendwi, hivyo hata kikufanyia mazuri mengi kiasi gani, utaamini anakufanyia kwa upendo tu wa kujilazimisha. Na pili, atakuwa anakufanyia vituko vingi kukukomoa na kukuumiza tu, kwani wewe ndio umemnyima furaha kwa kumng'ang'ania naye kushindwa kuoa mtu anayempenda. Muone sura lako. Lo, najua una hamu sana na ndoa. Najua yeye ndio aliyekutambulisha kwa ndugu zake. Najua ushahidi wa mengi na ndugu zake. Najua kila kitu, kama unampenda sana na kujiona kuwa wewe ndio kila kitu kwake, na unaamini kuwa atabadilika. Lakini kama huendi kulala na mama yake, kama huendi kulala na dada yake, kama huendi kulala na ndugu yake wa aina yoyote yule anayekupenda, basi achana na huo ujinga wa kusema kuwa ndugu zake wanakupenda. Utolewa kama pambo tuna kama mashine cha kuzalishia watoto, lakini kama hutakuja kuwa na furaha, shauri yako. Siku zote mjumbe huwa uwawi. Mimi nimekufikishia tu dada yangu kwa upendo. Ni hiari yako kulichukua ama kulipotezea. Uwe na siku njema.
Laiti mapenzi yangekuwa yanaumiza figo, basi zingepokezana maumivu.